Tahadhari sana na michicha ya jaani. Kawaida ya michicha ya jaani, majani huwa mapana, lakini haina maana michicha ya jaani haina mwenyewe. Hata likitokea tatizo, huwezi ukasema namrejeshea aliyoniuzia. Unamrejeshea wapi? Na mchicha wa jaani michanga ndo sifa yake. Sijui umeuelewa mchicha wa jaani? Kwa sababu mchicha wa jaani ukiununua ukautia ndani, unaweza ukaja kukuletea ile asili yake ya kijaani. Na aghalabia michicha ya jaani na yao huotesha michicha mingine ya jaani. Aghalabia katika 100 wanaoweza kubaki salama watatu au wawili, lakini aghalabia michicha ya jaani nayo huotesha mingine michicha ya jaani. Angalia sana, tahadhari na michicha ya jaani. Haya maneno yafahamu vizuri, eh? Maneno haya pamoja na kwamba yamesemwa na Mayahudi, lakini haya maneno yana asli na maneno haya yanakubalika kisheria kwamba mtu hufuata asli ima ya kwa baba au ya kwa mama. Ndiyo maana wazee zamani walipokuwa wanataka kumuolea kijana wao, walikuwa hawamuangalii yule binti kama yule binti, wanaiangalia familia yake ya kwa baba, wanaiangalia familia yake ya kwa mama. Hawa wazee hawa, kwa mfano likitokea tatizo, wanakuwa na taratibu gani? Huu ukoo huu hauna tabia ya kukabakaba, huu ukoo huu hauna tabia ya kulewalewa. Ikiwa tabia ya ukoo mmoja kuna kulewalewa, wazee hawa hawendi kumposea. Kwa sababu gani? Inawezekana mtoto huyu akaja akarithi mababu zake wanaolewa. Huwezi kumpa hata kidonge wala mzizi wa kumchemshia, akaacha ulevi kwa sababu wa asili. Umefahamu? Si unajua we ulikamatiwa ulipooa. Sasa usishangae mwanao na yeye kuwa kahaba, anahangaika, huyu mtoto mkorofi kweli. Sio mkorofi yeye, ulianza wewe, we mwenyewe umekamatiwa. Sasa yeye asikamatiwe, anapita mule mule. Hebu kumbuka kwanza, fungua kurasa zako, mama yake yeye umempataje? Umefahamu eh? Ukisha kujua nilimpata hivi, basi huyu na ugomvi na yule mtoto. Hata ukimkataza utakuwa unamkataza tu kwa sababu ya baba, lakini ukikaa ukasema huyu mtoto anakanyaga mule mule huyu. Umefahamu eh? Ya ukhta Harun ma kana abuki mraa sauin wa ma kanat ummuki baghia. Umeyapata wapi haya? Tunamalizia katika aya hizi za surati Maryam. Fa asharati ilaihi, Mama Maryam akawaambia wale waliomuuliza, muulizeni huyu mwenyewe, huyu mtoto nimempata wapi? Qalu, ndipo waliposema kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabia, vipi tumzungumze mtu ambaye kichanga ndo kwanza kinatoka kuzaliwa? Basi waliposema hivyo tu, Isa akawajibu akiwaambia, inni abdullah atani alkitab waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati. Tizama, swala haina nafasi peke yake, zaka haina nafasi peke yake bila ya birrul walidaini. Huyu kwa sababu alikuwa na mzazi mmoja, ndio akasema wabarran biwalidati, ameniamrisha niwe mwema kwa mzazi wangu. Maana yake nini? Swala, funga, zaka, hija, kama wazazi wako wawili huna ihsani nao, ndugu yangu, huna chochote.
Huna chochote. Radhi za Mwenyezi Mungu, uanze kupata radhi za wazazi wako. Ndio Isa anasema mimi Mwenyezi Mungu amenijaalia kuwa mtumwa wake. Atani alkitaba wajaalani nabiyya wajaalani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya. Lakini kama kwamba yote haya hayatoshi, wa barran biwalidati, ameniamrisha niwe mwema kwa wazazi wangu wawili. Ndugu yangu, acha kupeleka kiporo cha mapembe nyumbani kwako kwa ahali wako peke yake, wakati wazazi wako kula na wao wana shida nayo. Waangalie wazazi wako. Tumesoma katika Riyadha Salihin, yule bwana aliyekuwa anashughulika na mifugo na alitoka kwenda kutafuta kuni au haja yoyote, akachelewa kurudi. Alipofika wazazi wake wamelala, vitoto vinalia vinataka maziwa, vimemzunguka miguuni, lakini anasema kawaida yangu sikuwa ninaanza kuwanywesha maziwa watoto wangu, nilikuwa ninaanza kuwanywesha wazazi wangu, sitabadilisha mpaka wazazi wangu waamke. Vitoto unavijua vinalia, lakini anasema sitabadilisha mpaka kwanza birran walidaihi, wazazi wake kwanza. Karibu ya alfajiri ndio wanaamka, akawapa maziwa yao. Baada ya kuwapa maziwa yao ndio akawapa watoto wake. Walipokuja kutokewa na matatizo, mmoja akasema, ya Rabbi, tuondoshe katika huu mtihani kwa baraka yalitokio nililolifanya kuwafanyia wema wazazi wangu, nikachelewesha kuwapa chakula watoto wangu, kwa kuwa nililifanya kwa ajili ya kutaka radhi zako, na kuomba ya Allah, ili tatizo tuondoshe. Jiwe likasogea. Sawa eh? Wakati mwingine tunaomba sana dua, wakati mwingine makazini humo mitihani mitupu, wakati mwingine katika shughuli zetu mitihani mitupu, lakini tunashindwa kujua kumbe sisi na wazazi wetu baina samai wal ardhi, hatuna mawasiliano nao. Huwezi kufanikiwa ndugu yangu. Tunasimama hapo. Inni qad ji'tukum biayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tayr, nitawafinyangieni kutokana na dongo kahaiati minatin, anni, kwamba mimi akhluqu lakum, nitaumba kwa kuwaonyesheni nyinyi au kwa ajili yenu nyinyi, ili muthibitishe utume wangu. Minatini, kutokana na dongo, kahaiati twairi, nitalifinyanga dongo katika sura ya ndege, nitamwekea na mbawa. Alafu wa ubriul akmaha, mimi nitawaponyesha wagonjwa waliokuwa na maradhi ya kutokuona. Wakati wa Nabii Isa ilikuwa kama mtihani, wanazaliwa watu hata hii alama ya macho hapa hawana, ndio al-akmaha. Basi hawa al-akmaha mimi nitawapasua macho wataona. Wal abraswa, na wale wenye maradhi ya mbaranga mimi nitawatibu vile vile, wataondokewa na maradhi ya mbaranga. Wa uhyil mauta, na nitawahuisha waliokufa, kama wanavyotuambia wenyewe akina Mazinge, Zakayo simama, anatoka katika kaburi anakung'uta vumbi, anaendelea na maisha. Wa uhyil mauta, lakini yote hayo biidhinillah, ntayafanya kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Eti jitu halina hata udhu, linatembea na mabauli, jitu shirikina, eti liseme tutawaombea watu leo, viwete watatembea, wasioona wataona. Kuna matwadhi ya huwa wanasema hivyo eh? Alafu wakawaleta watu wana act kama wamelemaa vile eh? Wale wamepewa mazoezi tu, mtatembea hivi, na wanatembea nao wenyewe wale, wakija Unguja wanakuja nao, Wakiwa Dar es Salaam wanakuwa nao, wakenda Mwanza wanakwenda nao. Kila mmoja anajua kuekti miekti ya kipofu asiyosikia, alafu akiomba kwa jina la Yesu, sijui kwa jina la nani, utamuona mtu eti anatukunyuka hivi anakuja, utafikiri nani yule Michael Jackson. Umefahamu? Uongo mtupu. Isa aliyafanya biidhinillah, na aliyafanya kwa sababu ni mtume wa Allah na ilikuwa ni miujiza, sio utume uliokuwa Dar es Salaam siku hizi. Hapo kuna mitume tele, mikafiri haijui hata kukoga janaba, eti mtume. Umefahamu? Usifanye maskhara, mtume cheo kikubwa, cheo kikubwa sana, risala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usifanye maskhara yako. Hawezi kulipata jitu tu, hata khitani halina, eti aambiwe huyu mtume. Basi Nabii Allahi Isa ibn Maryam hivyo ndivyo alivyozaliwa, na mama Maryam hivyo ndivyo alivyompata mtoto anayeitwa Isa ibn Maryam. Hata jina hakutoa yeye, bali kaletewa na jina tayari. Kwa hivyo Isa mwenyewe anajitangaza, inni abdullah, mimi ni mja wa Mungu, mimi si mtoto wa Mungu, anasema Isa. Sasa anakuja kutokea mtu mwingine anasema mwanawe wa pekee. Mungu mwenyewe anasi mtoto wa Mungu, lakini analazimishwa tu awe mtoto wa Mungu. Sasa uwazimu. Basi tumuombe Allah tabaraka wa taala atuongoze katika kila lililo na kheri tulifuate, atukinge na kutuhifadhi na shari za aina zote, shari za maadui tunaowajua na shari za maadui tusiowajua. Atuhifadhi Mwenyezi Mungu kwa siri zake na hifadhi zake, tuwe salama ili tuendeleze dini yetu kwa kiwango kile ambacho Mola wetu atatuwafikisha nacho, ili na sisi tukiondoka duniani alhamdulillahi tuwe na mchango katika dini ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu tunakuomba tusamehe makosa yetu, na uwe radhi na sisi, uwe radhi na wazazi wetu, uwe radhi na ahali zetu, uwe radhi na watoto wetu, na uijaalie nchi yetu kheri, baraka, amani na salama na upendo. Wewe ndio mwenye uwezo wa kila kitu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.